To regain our moral values so that we can be an orderly and civilized society.
Habari za milele.
Sisi wenyewe tunatakana tuweke vichwa pamoja, tuone tunaweza saidia vipi IEBC ili uchaguzi uwe wa haki.
Habari za milele.
Na sisi tunataka kuona kama wamama wamejitokeza na.
Ben Muhobe. Karibu. Kenya inaadhimisha miaka hizi yaliyotekelezwa na kundi la waasi wa Al-Shabaab mwaka huo wa 2015. Na mamlaka ya kuangazia utendakazi wa polisi ya IPOA anastahili kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Chama cha mawakili nchini LSK pia hisia tofauti miongoni mwa Wakenya, huku inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet akijiunga na wanaoshtumu kisa hicho. Hata hivyo, mkuu wa polisi hapa Nairobi Japheth Koome anasema.
Kitu cha kwanza ambacho serikali haijafanya, ingeweza kuita stakeholders wote katika industries, kwa sababu marufuku haya hayahusishi kampuni za uchapishaji peke yake za packaging and printing, yanahusisha kampuni karibu zote katika nchi, kwa sababu yata affect kampuni za horticultural, kampuni ambazo zinatengeneza maziwa, kampuni ambazo zinatengeneza mikate kwa sababu zinatumia makaratasi hayo, kampuni ambazo zinatengeneza makaratasi zenyewe, na kampuni ambazo zinauza unga, na business zote ambazo zinakwenda cross nchi hii zinapita katika, zinafanya kazi kwa kupitia kwa makaratasi haya ya plastic. So jambo hili litaleta shida kubwa. Nilipokuwa nikiangalia makaratasi magazeti juzi na simu ambazo zinapigwa na wafanyikazi na hata na matajiri, watu karibu milioni 2 watakosa kazi, na hili ni jambo la kusikitisha sana. Watu milioni 2 wakikosa kazi, serikali ina shida kubwa, kwa sababu kuna vijana wengi wamesoma hawana kazi, serikali haina kazi ya kuwapatia, na wengi walikuwa wakifanya kazi za vibarua kwa kutumia makaratasi haya wakijipatia chakula kidogo cha kusaidia. Na wakati kampuni zinapofunga, kwa sababu zimepewa muda mpaka August, kutakuwa na shida kubwa. Na sijui kama kuna watu na advise serikali, ingawa kuna wanasema kwamba ni World Bank na IMF na NEMA wanasema ndio wanaleta shida hizi. Wao wanaangalia shida watakaopata kama government. Tunataka mkutano wa stakeholders mara moja, ili tupee serikali statistics ambazo ziko ready, ambazo zinaonekana. Sababu wanasema oh, Uganda inataka kupiga marufuku, Rwanda inataka kupiga marufuku. Rwanda na Uganda hawana viwanda kama Kenya. Hao walikuwa wakiuza tu. Sisi ndio tuna industries. Kenya ndio tuko affected. Huwezi kuchukua mtu yuko na mtoto mmoja useme nyumba yake anapiga chakula kama mtu ambaye yuko na watoto 20. So Kenya katika population yetu ni kubwa, watu ambao wamesoma ni wengi, watu ambao hawana kazi ni wengi, wamama mboga watakosa mahali ya kufunga mboga zao, biashara ndogo ndogo watakosa namna ya kuweza kufanya kufunga makaratasi wanatumia hakuna. Inatakana waonyeshe watu watafanya alternative gani wanapoondoa hizo karatasi za plastic, kitu gani kinakuja in that place. So naambia serikali wanawasha moto ambao watashindwa kuzima.
Serikali imeona environment lazima iangaliwe na wabunge wameona iangaliwe, lakini kitu ambayo tunataka, what have they put in place to replace the polythene bags? Kwa sababu hizi ndio ziko kila mahali. Wameweka nini ambayo imereplace polythene bags? Hiyo hawajaweka kitu, sijasikia kitu wanasema this is what will happen. Kwa hivyo polythene bags kweli ziko a mess, as rot, they don't rot, so they pollute the environment. But like Rwanda, lazima walitengeneza makaratasi wakaweka everything in place. Has Pan Paper started working in a capacity ambayo ita provide with the brown bags in every supermarket, or shall we go to import again, pesa itoke nje? I think this should have been done, na kama hata inakuwa rolled, let them make sure that we have enough industries in this country so that these papers start phasing out these polythene papers slowly, na iwe in a way it doesn't affect watu ambao wanafunga sukari sokoni. It doesn't affect watu ambao wanabeba mboga wakishakatakatiwa mboga yao wanaenda kutengeneza. It doesn't affect wamama ambayo wanaenda pahali fulani wanabeba mafuta taa kwa karatasi ya juala. What will be the alternative that is going to help the common mwananchi right here?
Ni Aggrey Musieka. Mimi ni wakili.
Kwa wakati huu pia mimi ni mshauri wa kisheria wa gavana wa Vihiga County. Ile kupiga marufuku zile makaratasi ambayo watu wetu wanatumia, wamezoea kutumia paper bags, polythene paper bags. Muda mrefu zimekuwa na sisi. Raia wamezoea kila mara hata ukienda kununua, mama akienda kuuza sukuma wiki lazima atumie hiyo paper bag. Hata ukituma mfanyakazi wa nyumbani kwenda dukani lazima atumie hiyo paper bag, na hizo zimekuwa na sisi kwa muda mrefu. Sasa hii hatua ya kuchukua ya kupiga marufuku hizo paper bags, hiyo makaratasi ya kufanyia shopping ni hatua ambayo itaathiri sehemu kubwa ya watu wa Kenya. Watu wa kwanza kuathirika ni wale ambao wamezoea kutumia paper bags kama chombo chao cha kubebea kitu chochote ambacho wamenunua. Kwa sababu hao wamezoea hiyo, itakuwa ngumu sana kupata labda kitu kingine ambacho kitachukua hiyo nafasi hiyo. Na unaweza hata kufikiria sasa, ukienda kama sokoni, umeenda kununua mboga, mama ameenda kununua mboga, kama hana paper bag atatumia nini kubeba hiyo? Pia zile kampuni ambazo zinatengeneza hizi paper bags ni kampuni ambazo zimeajiri watu wengi sana, na hao watu wanategemewa na families zao, inasaidia uchumi, kuendeleza uchumi. Sasa kupigwa kwa marufuku kutengeneza hizo paper bags, unafikiria ni watu wangapi ambao watapoteza kazi zao? Ni watu wengi sana.